Unapata sare, ikaanza kubaki ni lawama. Kwa hiyo wewe mechi zote jipange kama unaenda kucheza fainali. Mechi za ligi kuu si nyepesi. Ukiangalia kama mwaka jana sisi tumetoa sare na timu ambazo kutegemea, lakini ndio hizo zikatupoteza tukashindwa kuchukua ubingwa. Ukiangalia mwaka juzi hivyo hivyo, timu ambazo kutegemea tumetoa nazo sare tukashindwa kupata ubingwa. Kwa hiyo usidharau timu kwa sababu ni ya 16. Timu zote unaweza kukutana nazo, chukulia kama unaenda kucheza fainali. Kama utapata muda wa kumkandamiza magoli mengi, kandamiza magoli mengi, maana siku zijazo yatakusaidia. Ya. Kwa hiyo kesho Simba, mechi ya kesho ya ligi kuu waichukulie kama fainali, wasichukulie kama timu poa tu inaenda kupata, hapana. Waichukulie kama fainali, na ndio sehemu ya kupata magoli mengi. Ni sehemu ambayo kila mtu anataka ajitume aweze kupata magoli mengi siku ya kesho. Ya.
Elie Mpanzu kwenye dirisha kubwa ndipo ambapo alisajiliwa, lakini pia alisajiliwa, lakini kucheza anacheza kwenye dirisha dogo la usajili. Lipo wazi, dirisha limefunguliwa toka tarehe 15, pengine tutegemea hapo kesho kuweza kumuona
Alafu watu nawatahadharisha. Kumsajili mchezaji ni swala lingine, kuja kukupa huduma ni swala lingine. Mtu anaweza kaja kukupa huduma alikotoka alikuwa anatoa huduma nzuri sana, lakini sehemu anakokwenda akashindwa kutoa huduma nzuri. Hiyo imetokea na tuna uzoefu na wachezaji kama hao. Bahati mbaya wamekuja Simba wengi ambao kwao walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri, lakini kuwaleta ndani ya Simba wanashindwa kuleta performance nzuri. Kwa hiyo mechi yeye Elia tutamuona tena kesho, na bado tutaweza kumpa muda kwamba je, atakuwa ni Elia ambaye tulimuona? Unaweza kushangaa tukamleta kawa Elia sio yule tuliyemuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kujifunza. Tumejifunza kwa Ateba, kwa nani, kwa Kateba, tumejifunza kwa Mukwala, tumejifunza kwa Mutale, ambaye Mutale mpaka tunamleta hapa ameimbwa sana kwamba tulitegemea atatupa kitu kikubwa, hakuna kitu alichotupa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mchezaji kusajiliwa na kuleta kwenye timu ni kusubiria performance aliyokuja nayo itakuwa ni ile ile, ama itaongezeka ama ita drop. Na kuna wachezaji ambao wanasajiliwa ambao hawaimbwi sana, ambao wanaonekana performance zao ni za kawaida huko walikotoka, wakija Simba wana perform vizuri. Mfano kama Kagoma, ukiangalia Abdulrazaki Hamza, ukiangalia Mashaka, umeona bana, ukiangalia Juma na ukiangalia Musa Kamara, ni watu ambao wamesajiliwa walikotoka kwao ni wachezaji kwa wanaonekana wa kawaida, lakini walipokuja Simba wameendelea na performance nzuri mpaka leo. Yeah.
kwenye hili dirisha kubwa la dogo la usajili. Pengine unategemea kuona ni za ndani zipi unazo, chuma gani kinashushwa kwenye kikosi cha Simba?
Tulitegemea kumpata Faisali, kwa sijajua kwamba tumefikia wapi. Tulimtegemea kupata Kazumbe, si Kazumbe yule bwana. Ehe. Tulimtegemea kumpata mtu kama Kazumbi, Faisali, ndio watu ambao tunategemea, na Max Nzengeli. Yeah. Yeah, mtu wa Yanga. Samugoma kusaini. Yeah.
Wapi?
Yanga.
Maxi Kagoma kusaini Yanga?
Kagoma kusaini yeye. Kagoma hela aliyotaka ni kwa Simba, Yanga hawajamtimizia. Kwa kuna uwezekano akaja Simba vile vile.
Kwani Simba na Feitoto kila siku mnamsajili, kila siku mnamsajili, lakini hachezi Simba.
Kuna siku atamsajili tu. Kama unasikia kila siku, ni kama ilivyokuwa Chama, kila siku Chama anasajiliwa, anasajiliwa. Kila siku kaenda. Kwa hiyo hata huyu Feitoto muda utafika atasajiliwa Simba. Na muda wako uliofika ndio huu hapa. Muda wote atatangazwa ndani ya Simba, muda wote. Naamini maneno yangu, muda wote atatangazwa.
Tuanzie hapa mchungaji, wewe kama mtu wa soka lakini pia kama shabiki wa Simba, nitajie sifa tatu ambazo unaona Feisal Feitoto ana kila sifa ya kuja kuchezea pale katika kikosi cha Simba.
Faisali kwa sifa alizonazo ni mtu ambaye anatakiwa acheze timu kubwa kama Simba. Timu ambayo inaonekana ina uelekeo. Timu ambayo inaonekana inaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. Timu ambayo inaonekana ni timu kubwa barani Afrika, namba 7 kwa ubora. Ndio anatakiwa Feitoto achezee. Hata yeye moyoni anatamani kucheza timu kubwa kama Simba Sports Club. Sifa sio Azam. Sifa namba 1 ambayo anayo ni mtu ambaye anaweza kufunga magoli kwa mbali. Anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Ni mchezaji ambaye ndani ya Simba atatusaidia sana kwa kipindi hiki ambako namba 10 yetu inalegalega. Sisi tuna ujenzi. Ujenzi wetu haujaisha. Ujenzi utaendelea dirisha dogo, dirisha kubwa mpaka tutakapopata timu ambayo itakuwa strong. Watu wanaichukulia Simba kwamba imeshamaliza ujenzi. Hapana. Simba bado inaendelea na ujenzi. Na kocha wa Simba aliyekuja anaangalia palipovuja ni wapi, anazidi lazima alete mchezaji huyu mpaka Simba itakaposimama. Kwa hiyo wanaolaumu Simba hawajui tu. Tena kocha wa Simba nampongeza sana. Ni mtu ambaye anaijenga nyumba lakini bado hiyo nyumba inaonekana sehemu inakovuja ni sehemu chache. Umeona bwana? Kwa hiyo kunaona kwamba ujenzi wake ni mzuri, ni mwalimu mzuri, ni fundi mzuri.
Na kuanza kujenga nyumba. Kwa hiyo mwalimu tunaenda kumpa muda. Mwalimu panapokuwa na mapungufu atawaambia viongozi, viongozi nao wataleta watu kama wanaweza kuwaleta nao kuambia. Kwa hiyo Simba itakliki, itafanya vizuri zaidi. Mfano ukimpata mtu kama Max, ukimpata mtu kama Feitoto na hao waliopo na kina Kagoma, timu itapushi, itakaa vizuri sana. Yeah.
Vipi? Kizumbi umemtaja na unamzungumzia mara nyingi. Pengine tukimleta asije akawa tena kama haya kina Joshua Mutale.
Hapana, unaweza kuwaleta watano lakini wawili wakaperform vizuri. Yeah. Lakini sio kama ni kweli wachezaji wengi wamekuja Simba wameshindwa kuperform. Lakini kuna wengine wamekuja wameperform. Kwa hiyo swala la Kivumbi, Kavumbi, Max sina shaka naye. Max sinamuona kila siku. Yeye atatupa kitu kikubwa zaidi Max Nzengeli.
Na unajiamini kabisa Max Nzengeli, nadhani Yanga Afrika hii ambayo inaonekana wachezaji wengi wamekata moto watamwachia Max Mpia Nzengeli?
Kwani wanamwachia kwa kupenda? Anachia kwa kanuni. Kwani Yanga walitamani kumwachia Feitoto? Hakutaka, kanuni zimeruhusu. Hata sisi tunapita kwenye kanuni hizo hizo. Kwa hiyo kumpata Max, jina lingine anaitwa nani? Max Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli.
Nitalizoea sasa, atakuja Simba. Kwa hiyo nitalizoea nalo hilo jina.
Max?
Mpia Nzengeli. Akija Simba akiungana na kina Feitoto, mambo atakuwa murwa kabisa.
Kwani Nzengeli ndio ambaye haitaki Yanga au Yanga hawana pesa za kumlipa Nzengeli?
Ni pesa kumlipa. Pesa tu. Wachezaji hawachezi kwa sababu ya mahaba, wanacheza kwa ajili ya fedha. Yeah. Feitoto ishaisha. Sasa hivi tunaangalia swala la Max ndio tunahangaika nalo. Swala la Pacome tumesitisha. Yeah.
Tutoke hapo kwenye usajili wa dirisha dogo tuje kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Kuna vurugu nyingi zilitokea pale, lakini pia ndo story ambazo zimeteka sana kwenye mitandao ya kijamii. Unategemea kipi ambacho Simba Sport Club pengine ikaja kukutana nalo kwenye fungu au kwenye rungu la kafu? Tutegemee kuona Simba mashabiki mkizuiwa kuingia kama baadhi ya mechi huko Warabuni ambavyo wao wamezuia kuingia?
Kwanza waandishi wa habari wa Tanzania ni waandishi wa habari kwa kweli hawana uzalendo. Picha kama zile waandishi wa habari Mtanzania hutakiwi kuzirusha hata kidogo.
Mbona hata mashabiki wa Simba wamerusha?
Nakwambia ndio wao nakwambia walio wengi uelewa ni mdogo. Uelewa ni mdogo mno. Wa baadhi ya waandishi, baadhi yao uelewa ni mdogo. Na baadhi ya wanachama wapenzi wa mpira, mpira. Picha kama zile haziharibii Simba tu, zinaharibia taifa.
Kwa ujumla.
Ya. Wewe umeona Kongo? Kongo sio kwamba kufanyika vurugu ilifanyika mpaka wachezaji wa Yanga wamepigwa, lakini unaona picha yote wamerusha. Hawawezi kwa sababu wana uelewa mkubwa. Sisi tu ambao tunajichafua si wenyewe. Alafu baadaye tunajicheka si wenyewe. Ndio maana sisi tunashangaa ajali inatokea, mtu anaenda anachukua picha. Hamsaidii yule ambaye anayeumia, anaenda anachukua picha anaondoka zake. Kwa hiyo sisi tuna utamaduni ambao ni wa kizamani, ni wa kishamba, hadi tuna ushamba fulani.
Ulimbukeni wa
Ulimbukeni huo unaona hata mtu anavyoenda Ulaya, mtu lazima aposti pale airport. Lakini akipanda daladala au akipanda treni aposti. Au akipanda basi aposti. Hajajua kwamba usafiri wa ndege ni sasa unapopanda bodaboda, unapopanda treni, unapopanda meli ni vitu vya kawaida. Ila ulimbukeni wetu ndio umetufikisha pale. Mtu leo ana mabegi anaenda airport anapiga picha na post. Muulize yule si safari kama safari nyingine. Ila anaona kama kitu kipya sana. Si ambayo tunasafiri nje mara nyingi. Wewe huwezi kukuta mimi nimepost picha. Yaani na post picha niko kwenye ndege, ule ni ushamba. Mbona nikipanda bodaboda siposti? Au nikipanda daladala mbona siposti? Ile ni usafiri. Kuna usafiri wa anga, usafiri wa ardhini, usafiri wa kwenye maji. Sisi tuna tatizo moja la ulimbukeni.
Kwa hiyo mchungaji, kwa ufupi ni kwamba wachambuzi wa Tanzania, wapenda soka, lakini pia mashabiki wa mpira wote marimbukeni.
Baadhi yao ni malimbukeni. Baadhi yao. Sijasema wote, baadhi yao ni malimbukeni.
Baadhi yao ambao waliposti zile picha.
Utapigaje picha kama zile? Wewe unaona jeshi la polisi statement waliotoa. Wametoa statement ambayo ni very clear, ambayo iko safi kabisa.
Lakini statement ya wizara umeiona?
Si ndio nakwambia, umeona polisi walivyotoa ile nani? Wameiandika ile kwamba Simba Sports Club hakuhusika na hivyo vitu.
Wizara imesema Simba.
Lakini moyoni wanajua wamehusika. Sasa huo ndio uzalendo.
Wizara imesema Simba mlipe.
Wizara wanafanya vile kwa watu wa ndani. Polisi wakitoa ile statement inaenda mpaka nje. Wizara ikitoa ni kwamba polisi Simba wanalipa. Simba mpaka hapo. Lingine ambalo watu wanabidi waende nalo ni kwamba Leo hii inafikia hatua Watanzania, baadhi ya Watanzania unapiga picha matukio mabaya. Ulaya ukiona vile, hata Afrika tu matokeo matatizo wanahamisha kamera. Hawachukui matukio kama yale. Ukichukua matukio kama yale yanaharibia nchi sifa. Ya.
Lakini mchungaji, kwa nini Simba mpo kwenye tabia mbaya ya kuvunja viti? Hii ni mara ya pili. Kwa nini mvunje viti?
Lingine watu ambao hawajajua, watu waliofanya kitendo kile ni tabia za mtu binafsi. Sio Simba kama Simba.
Samaki moja kioza.
Hapana, sio Simba. Ule msemo ndio unaukataga siku zote. Utakuta wengine hawajaoza, hawezi kuoza wote.
Ndio maana barua pale hajasema mashabiki, imesema Simba walipo.
Kwa sababu ile tukio ni la Simba na waliofanya kitendo kile ni wale wa jamaa kutoka nje. Linajumlishwa kwamba ni watu wa Simba na Simba inabidi walipe kwa sababu ni tukio lao.
Lakini waliokuwa wanarusha vile viti ni vilikuwa vinatoka kule juu, mchungaji.
Wale waliamua kujihami kutokana na jamaa wafanya vurugu. Sasa unamiliki bastola. Pakitokea tatizo nao unajihami. Unajihami vipi? Na unatoa. Ukitoa na akitoa anaogopa. Sasa shida kubwa inakuja Simba alijihami. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu ni mchezo ni wa kwao, itaonekana kwamba yeye inabidi afanye. Lakini tukio lililofanya baadhi washabiki wa Simba sio la kiungwana kwa kweli. Sio kama nalitetea, sio swala la nini? La kiungwana. Tukio kama lile ni la kulaaniwa kabisa. Uwezo ukanyua kiti ukarusha mbele za watu. Kwanza serikali unaikosea. Serikali imetumia gharama kubwa kuweka miundombinu wa uwanja ule. Na juzi tu kuna hela nyingine imesainiwa kwa ajili ya ule uwanja. Leo hii watu wanatoa viti. Itakuwa ni mambo ya ajabu hayo. Kwa hiyo kitu ambacho wamefanya baadhi ya watu wana michezo, mimi sijalipenda kabisa.
Sema mashabiki wa Simba,
Baadhi kwa sababu wote sio wana Simba, kuna wengine kwa sio wana Simba, baadhi ya wana michezo sio nzuri kabisa walilofanya.
baadhi ya mashabiki.
Na sijalipenda na mimi nalilaani kitu ambacho wamefanya.
Unapindisha mchungaji, unapindisha.
Nasema hivi, kuna mtu mwingine anaweza kavaa jezi ya Simba lakini sio mtu wa Simba. Na waliorusha viti sio kwamba wote walivaa jezi ya Simba. Kuna wengine wakuvaa jezi ya Simba. Ya. Kwa hiyo mimi ninachorudia tena, kitu alichofanya ni cha kishamba na kikubaliki mbele ya jamii. Na wale watu inabidi walaaniwe, kile kitu siturudie tena. Wewe unangoa viti karibu 200 na ngapi?
256
Unaingia Simba inaingia gharama kutoa hela zingine ambazo ilikuwa hazipo kwenye plani hizo.
milioni 23.
Ya. Kwa hiyo ni mambo ya kijinga yale, alete picha nzuri.
Kipi kifanyike ili sasa hivi vitendo visijirudie?
Na Watanzania wajue, CAF hadili na picha zao hizo zilizopiga zile. CAF hatadili na picha ambazo watu wamepiga.
Wanadili na nini?
CAF watadili na ripoti ya kamishna wa mchezo.
Ripoti
Kwa sababu mtu wao si yupo. Alikuwa kwenye mchezo ule. Yule ndo atapeleka ripoti. Sio zile picha zao walizotuma kwenye mitandao. CAF hangaiki nazo. Watahangaika na kamishna wa mchezo. Ripoti anaileteje? Atajua ataandika hivi. Mimi kama mimi nimebuguziwa kwenye kazi yangu na kupigwa. Referee kapigwa. Management wamepigwa. Umeona bwana? Wale mabwana kutoka Tunisia wamevunja viti, wamefanya vurugu. Mimi wako kamishna mtiifu wa CAF muhuri mpa inapelekwa taifa kule basi.
wako mtiifu.
Kwanza imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Vipi kama CAF atawapiga rungu mashabiki wa Simba msihudhurie mechi zozote?
Hawawezi kupigwa rungu, hawawezi kupigwa rungu. Kwanza kwa watu ambao wamezoea ghasia, ile sio ghasia. Ghasia wako watu wanavunjaga uzio, wanaingia wote uwanjani. Refa hajulikani, wachezaji hawajulikani. Ile ndio watu wanafungiwaga. Wapo pametokea changamoto ile ya watu wawili watatu. Useme ile sio ghasia bwana. Ghasia zinafanyaga mpaka mpira unasimamishwa. Mabomu ya machozi yanapigwa.
Kapa sio salama sasa.
Vifo vinatokea.
Kapa sio salama.
Sasa juzi hata kifo kimoja mtu aliyekufa useme kwamba kuna nani? Hakuna mtu aliyekufa.
Kaumizwa mmoja.
Ile ni kawaida ya Tanzania sana, mtu kadondokewa labda na paa. Ni kitu cha kawaida sana. Ile sio fujo, ila waandishi wa habari wanakuza kwamba tukio hilo ni kubwa sana. Hapana, ni tukio la kawaida sana.
Tukio kipi sasa kifanyike hizi tabia zisijirudie?
La kawaida sana. La muhimu ni kuendelea kuwasisitiza watu waendelee kuwa staarabu. Kwa sababu tabia ambayo iko ndani ya mtu mwenyewe, ukimwelimisha atakaa na ustaarabu. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi akang'oa kiti. Mwenye akili timamu hawezi akang'oa kiti afa akakirusha.
Kumaanisha nini?
Huyo ni ana mapungufu.
Waliong'oa viti wana ugonjwa waliong'oa
Ni ugonjwa wa kiakili. Wa ugonjwa wa akili. Huwezi ukang'oa kitu ukamtupia mtu, ni uelewa mdogo. Kwa nini usijirushe? Wewe si bingwa, jirushe basi. Kwa nini anachukua msaada wa kiti? Maana yake huyu mtu akili zake ana upungufu wa akili. Wenyewe siku hizi wanaita nini? Wanaita ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa akili ndo baadhi ya washabiki wanao.
baadhi ya mashabiki wa Simba.
Yeah.
Sio za Simba wana michezo. Sio baadhi ya wana michezo. Maana wanarusha vitu wengine sio watu wa Simba. Sio wote. Kuna wengine kufuata jezi Simba kama wanarusha viti. Kwa hiyo hata wale mabwana nao walirusha. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba serikali imekemea kwa nani kubwa, na sisi tumekemea na lishapita hilo. Najua waandishi wa habari msilikuze tena. Lishaisha.
Tunakemea.
Mshakemea lishaisha. Kwa sababu mnapofanya hivi, muelewe hata AFCON mnajiweka pabaya nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Yaani nyinyi mjui utaifa wenu.
Watu wanalia na kodi.
Ndio hiyo nasema hivi, nyinyi hamjui utaifa wenu ukoje. Kwanza tukio kama lile, mwandishi kama mwandishi ripoti.
Ulikuwa live kwenye TV.
Nasema hivi, wale wa TV nao walifanya makosa, kwanza angekwepesha hiyo tukio. Wewe naonaga Ulaya matukio yanatokea makubwa, lakini wanatoa kamera ile kwa ajili ya kunusuru nchi yao.
Wewe huwezi kukemea. Unaficha maovu.
Nikwambie kitu, hakuna sehemu ambayo utaifa ni utaifa tu. Hao wamemfanya mtu wa Yanga, hao wamemfanya mtu wa Simba, utaifa mbele, hao wengine wanafuatia.
Mchungaji, tumalize na hili. Mtani wako sasa hivi yupo kwenye uwanja moja KMC. Hapo kesho kutwa ukicheza we kesho kutwa anacheza dhidi ya kikosi cha Mashujaa kwenye uwanja wa KMC. Unautazamaje huo mchezo?
Mechi itakuwa ngumu. Mimi kila sasa hivi ni mechi nakwambia ngumu kutokana na nini? Hizi ni dakika za lala salama, kila mtu anajipanga. Usishangae timu inatoa sare, usishangae timu inafungwa, usishangae timu inashinda. Kwa hiyo yoyote sasa hivi ligi kuu ni mzuri. Wewe umeona Mashujaa, umeona Mashujaa anavyotoa dozi, umeona polisi nani wale Tabora wanavyotoa dozi. Kwa timu ambayo kutegemea anafungwa. Kwa hiyo sasa hivi timu yoyote ambayo iko ligi kuu, timu zote ziko vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanapishana pointi moja moja, mwingine magoli, mwingine pointi mbili, hawachani mbali. Maana timu Kenya zote ziko standard, zinacheza vizuri. Yeah.
Shukrani sana.
Mungu akubariki sana.